Kwanza kufunga, ila na uendelevu tunaombezea Mungu aniongezee uendelevu tu wa kuendelea kufunga na performance kama hii hapa, na namshukuru sana kocha kwa kunipa maelekezo, nimeenda kuwafanyia kazi, ndio umeona nilivyocheza vizuri pale. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Mashabiki wangependa kufahamu labda ulipokuwa benchi pale mpaka ukaingia, mwalimu alikuambia nini hadi ukaenda kufunga goli?
Mwalimu kanambia na kuelekeza, kanipa maelekezo kwanza pale acheze namba 10 kama alivyokuwa anacheza Aziz Ki, na Mwenyezi Mungu kanijalia, nimeyafuatia maelekezo yake na nimeyafanyia kazi, ndio mpaka nimecheza hivi nilivyocheza leo. Kwanza nashukuru Mungu, mashabiki wazidi kuniamini tu kama mimi mchezaji wao, nimekuja kujiunga na kikosi, waniamini tu kwa hilo.
Hujacheza takriban mechi 4 mfululizo na leo mechi hii umecheza, labda kulikuwa kuna ugumu gani kutoka kutokucheza kwa muda mrefu mpaka kucheza mechi ngumu kama hii na kuweza kufanikiwa kufanya vizuri?
Mipango tu ya mwalimu kucheza na kanielekeza ni kwa kucheza ni kwa nisiwe na haraka. Nisiwe na haraka na kucheza na timu kama hii, na kosa mechi mbili si tatizo. Na kanichezesha leo ndio watu wameona performance yangu ya nimecheza mpira, ndio hivyo nimecheza.
Goli lako la leo kwenye mchezo wa kimashindano ukiwa na senior team ulikuwa unalisubiri kwa hamu kwa kiasi gani?
Yani nilikuwa na hamu nifunge. Si hapa tu, hata unapoenda pia na hamu nifunge. Yani furaha yangu imekufunga. Na umeona mpaka nilipokosa ile da, nimekuwa mnyonge. Kwa hilo.
Unafanya na rotation na moja kati ya wachezaji ambao ni wakubwa, Stephane Aziz Ki kwenye nafasi yako, pressure kwako inakuwa ni ya aina gani?
Kwanza lazima kumuiga kama yeye mchezaji senior mkubwa, kumuiga. Na muiga kama yeye ndo kanitangulia kwa mpira, mimi namuiga. Umeona hivi katolewa, na hapo umeona alipotoka hapa kanipa mkono kaniambia tulia, cheze mpira, ndio hivyo.
Unajiona wapi kwenye hizo nafasi ambazo unapata na unafunga goli lako la kwanza ukiwa na senior team?
Uendelevu, yani sasa hivi uendelevu, consistent, kuendelea kufunga tu na kucheza vizuri kama hivi ninavyocheza, nisiwe na pressure tu. Timu kubwa, najua timu kubwa, shabiki, hivyo tu.
Zungumza na wananchi kuelekea kwenye mchezo wenu wa klabu bingwa.
Waje kwa wingi kama sasa furaha yetu kushinda mchezo huu hapa kesho kutwa, waje kwa wingi kuja kuipa support timu yao. Kwa hilo basi.
Asante, shukrani. Bwana, shukrani.
Nashukuru.
Ukaingia, mwalimu alikuambia nini hadi ukaenda kufunga goli?
Mwalimu kanambia na kuelekeza, kanipa maelekezo kwanza pale. Acheze namba 10 kama alivyokuwa anacheza Aziz Ki, na Mwenyezi Mungu kanijalia, nimeyafuatia maelekezo yake na nimeyafanyia kazi, ndio mpaka nimecheza hivi nilivyocheza leo. Kwanza nashukuru Mungu, mashabiki wazidi kuniamini tu kama mimi mchezaji wao, nimekuja kujiunga na kikosi, waniamini tu kwa hilo.
Hujacheza takriban mechi 4 mfululizo na leo mechi hii umecheza, labda kulikuwa kuna ugumu gani kutoka kutokucheza kwa muda mrefu mpaka kucheza mechi ngumu kama hii na kuweza kufanikiwa kufanya vizuri?
Mipango tu ya mwalimu kucheza na kanielekeza ni kwa kucheza ni kwa nisiwe na haraka. Nisiwe na haraka na kucheza na timu kama hii, na kosa mechi mbili si tatizo. Na kanichezesha leo ndio watu wameona performance yangu ya nimecheza mpira, ndio hivyo nimecheza.
Goli lako la leo kwenye mchezo wa kimashindano ukiwa na senior team ulikuwa unalisubiri kwa hamu kwa kiasi gani?
Yani nilikuwa na hamu nifunge. Si hapa tu, hata unapoenda pia na hamu nifunge. Yani furaha yangu imekufunga. Na umeona mpaka nilipokosa ile da, nimekuwa mnyonge. Kwa hilo.
Unafanya na rotation na moja kati ya wachezaji ambao ni wakubwa, Stephane Aziz Ki kwenye nafasi yako, pressure kwako inakuwa ni ya aina gani?
Kwanza lazima kumuiga kama yeye mchezaji senior mkubwa, kumuiga. Na muiga kama yeye ndo kanitangulia kwa mpira, mimi namuiga. Umeona hivi katolewa, na hapo umeona alipotoka hapa kanipa mkono kaniambia tulia, cheze mpira, ndio hivyo.
Unajiona wapi kwenye hizo nafasi ambazo unapata na unafunga goli lako la kwanza ukiwa na senior team?
Uendelevu, yani sasa hivi uendelevu, consistent, kuendelea kufunga tu na kucheza vizuri kama hivi ninavyocheza, nisiwe na pressure tu. Timu kubwa, najua timu kubwa, shabiki, hivyo tu.
Zungumza na wananchi kuelekea kwenye mchezo wenu wa klabu bingwa.
Waje kwa wingi kama sasa furaha yetu kushinda mchezo huu hapa kesho kutwa, waje kwa wingi kuja kuipa support timu yao. Kwa hilo basi.
Asante, shukrani. Bwana, shukrani.
Nashukuru.